Wizi wa mbolea ya ruzuku sijausikia Rukwa, lakini wizi wa mbolea ya ruzuku uko wapi? Songwe. Na nasikia wale wezi waliokamatwa kule wamepata dhamana. Yaani hii nchi bwana, ukienda magereza utawakuta wizi wa kuku. Lakini walioiba mbolea ya ruzuku wana dhamana. Ndio utawala wa sheria, sina la kusema. Na maoni yangu nabaki nayo mwenyewe. Yaani ameiba mbolea. Kuna mtu kule Songwe shamba lake liko Momba, kasajili Momba, kanunua mbolea Momba, halafu kakamatwa anazivusha boda kule upande wa Ileje. Sasa akaulizwa, mzee, we uko karibu na boda kabisa hapa, we ni nani? Mimi mkulima. Haya, hii mbolea imefikaje huku? Kwenye mfumo unamuona kabisa ni mkulima, kajisajili ana hekta 100. Sasa tunaenda kufanya verification ya mashamba phase 2 ya mradi, na tutapimana bwana, kwa sababu hizi ni hela za walipa kodi, kwamba serikali ilikupa ruzuku, ulinunua DAP 5 za kupandia, twende ukatuonyeshe shamba liko wapi. Tutafika tu huko na wala msiwe na hofu. Tuombe uhai, Mwenyezi Mungu atupe uhai, kwa sababu tunataka kuifanya sekta ya kilimo iheshimike kama biashara nyingine yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mambo ambayo tumekubaliana field. La kwanza, tunajenga soko pale mpakani mwa Momba na Sumbawanga DC. La pili, kuna maeneo ambayo yameteuliwa ambako tunahitaji kupeleka mbolea. La tatu, tumekubaliana kwamba tunaijenga Ilembo, tunaijenga na ile skimu ya pili ya tunaisahau sahau sana, Sakale, jumla ya hekta 1600 na ingine hekta 2000. Tunaanza design ya lile bonde lenye ukubwa wa hekta 15,000. Tukianza design mwaka huu, naamini tutaanza kuijenga 23, 24 mwaka wa fedha. Tutaanza kuijenga hiyo safari. Lakini vile vile wilaya ya Nkasi tuna design skimu mbili kubwa, zina jumla ya hekta ngapi? 3200 wilaya ya Nkasi, ambazo tunaanza kuzidesign na mwaka ujao wa fedha tunazitangaza. Kwa sababu hizo skimu zilikuwa zinapelekewa milioni 100, mvua ikija milioni 100 imefanyaje? Imeondoka. Milioni 200, mvua ikija milioni 200 imefanya nini? Imeondoka. Nimetembea mwenyewe kwa macho yangu, nimeenda mpaka mlimani kuangalia maji yanakotoka, nimetembelea maeneo ya mashamba, nimejiridhisha. Fedha ya umma tukiiwekeza katika hizi skimu ambazo tumeziona na potential iliyoko mkoa wa Rukwa, Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba tutakuwa tumeitendea haki fedha ya Watanzania. Lakini tukiijenga nusu nusu hatuwezi. Lakini sio muda mrefu nchi yetu, Mwenyezi Mungu akijalia, mwaka kesho Mheshimiwa Rais ataenda kuzindua kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa kinazalisha wastani wa tani milioni 1 ya mbolea ndani ya nchi. Kitakuwa Dodoma. Na niwaambie hivi, msisikilize politics. Tunaisaidia ile kampuni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbolea yake inafikia nini? Viwango. Inafikia nini?
Niaba ya wananchi wa mkoa wa Rukwa, watumishi wenzangu, naomba nikuhakikishie sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kufanya kazi vizuri na wizara yako kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa 100% matarajio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya wananchi wa Tanzania kuweza kujikwamua kiuchumi katika sekta ya kilimo na kilimo kiweze kuwa tija na uchumi kwa taifa hili.